Kuna masuala yafuatayo ambayo yanahitaji, ambayo ni matatizo ya mfumo wetu wa ulinzi na usalama wa raia. Nasema ulinzi na usalama wa raia, na nataka nijumlishe sio tu jeshi la polisi, nijumlishe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vyote, kwa sababu kwa kiwango fulani katika level mbalimbali vinahusika na ulinzi na JWTZ.
Ndio.
Ni jeshi la vita, ni jeshi ambalo jukumu lake la msingi ni kulinda nchi dhidi ya maafa ya, ama dhidi ya maadui wa nje. Lakini tunafahamu through experience, na ni muhimu watu kuzungumza juu ya uzoefu wao wa Tanzania, ni mara nyingi kwamba jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania limetumika katika kushughulikia masuala ambayo sio masuala ya kivita kabisa. Kwa mfano, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ndio lililotumika kunyang'anya wafanyabiashara wa maduka ya fedha za kigeni mijini miaka 4-5 iliyopita, walioenda kuvamia maduka ya forex bureaus Arusha, Dar es Salaam, walikuwa ni wanajeshi wa JW.
Ni kweli.
Hawana mamlaka hayo kabisa, lakini walitumika. Tunafahamu walioenda kunyang'anya wakulima wa korosho mikoa ya kusini 2019 ile walikuwa ni JW. Mkapi huyu Magufuli aliwaagiza, alifanya hivyo hadharani.
Ndio.
Tunafahamu kama tunataka kuwa na kumbukumbu sawasawa, tunafahamu kwamba operesheni nyingi zilizoua watu raia, basically raia wasiokuwa na hatia yoyote, za wakati wa Kikwete, operesheni Tokomeza, operesheni Kimbunga, zilikuwa ni operesheni zilizohusisha vikosi vya JW. Ni muhimu kuingiza JW katika masuala haya kwa sababu imeingizwa katika mambo ambayo yameumiza raia, katika mambo ambayo yameharibu usalama wa raia.
Yes.
Vivyo hivyo JKT, vivyo hivyo magereza, vivyo hivyo usalama wa taifa, vivyo hivyo jeshi la polisi. Kwa hiyo tuwe na approach ambayo ita address our security forces in their totality, kwa sababu zimekuwa na matatizo. Zimekuwa na matatizo. Hilo ni jambo la kwanza. Sio tatizo, sio jeshi la polisi tu. Tatizo ni our security services, majeshi yetu. Ndio maana ukiangalia kwenye katiba ya sasa, tafsiri ya neno majeshi ina include all of them.
Yes. Ndio.
La pili ni kwamba tunahitaji kufahamu historia ya vyombo vyetu hivi. Historia ya hivi vyombo tells us a lot about matatizo yao, about muundo wao, about their behavior. Sawa sawa.
Ndio.
Jeshi la polisi la kwetu liliundwa wakati wa ukoloni. Wakati wa ukoloni wa Kijerumani, lakini unanifahamu? Muundo wake, taratibu zake, ethos zake, training yake ni training na muundo na kama ambavyo na ethos kama ambavyo ziliwekwa na Waingereza wakati wa ukoloni. Necessarily uprisings, lakini na organized resistance ya wananchi. Kwa hiyo wafanyakazi wa Kigoma wanapelekewa FFU, wakiandamana wanapelekewa FFU. Kukiwa na any manifestation ya popular resistance, jibu lake ni FFU. Na FFU, tofauti na polisi wa kawaida, FFU was the paramilitary wing, ni mkono wa kijeshi wa jeshi la polisi. Mkono wa kijeshi kwa maana kwamba taratibu zake ni za kijeshi zaidi, ni za hawajali wanampiga nani, wakikuta mkusanyiko ni piga. Unanifahamu?
Yeah.
FFU ni paramilitary wing ya jeshi la polisi which was intended ku smash organized resistance ya wananchi dhidi ya dola la kikoloni. Hii habari inayoitwa ulinzi wa raia na mali zao ilikuwa ni maneno na yamebakia maneno mpaka leo. But hizi taasisi they were jeshi la wananchi on the other hand, jeshi la wananchi la mwaka 64 sio la kikoloni. Jeshi la kikoloni lilikuwa linaitwa King's African Rifles na baada ya uhuru likaitwa Tanganyika Rifles. Mwaka 64 January 20 64 Tanganyika Rifles ikafanya maasi, wakaasi whether walitaka kupindua serikali au la, kuna kamjadala pale, lakini Nyerere na Kawawa walikimbia mji, kimbia mji kabisa, kwenda kujificha huko kwa sababu jeshi limeasi. Waliobaki kuhangaika na maasi walikuwa Kambona na Bibi Titi Mohamed na pengine ndio sababu ya ugomvi uliowafanya baadaye wakashtakiwa kwa uhaini na Nyerere, but that is a debate ya siku nyingine. Lakini maasi ya jeshi la Tanganyika, maasi ya Tanganyika Rifles yalizimwa na majeshi ya Uingereza na jeshi la wanamaji la Uingereza.
Ndio.
Alipozima maasi ya jeshi la wananchi ya jeshi la Tanganyika, wakaitwa wanajeshi wa Uingereza. British Nyerere was embarrassed green by the fact kwamba aliokolewa na wakoloni.
Ndio. Ambao ndio ametoka kuwatoa tu miaka kadhaa iliyopita.
Yes, he was thoroughly embarrassed at the fact kwamba ilibidi awaandikie mabeberu kufanya nini? Leo mabeberu na wana CCM ndio walimuokoa baba wa taifa kwenye nani mwaka 64.
Ndio.
Sasa baada ya kumuokoa baba wa taifa kwenye maasi yale, walikuja wanajeshi wa Nigeria kuja kuchukua nafasi ya hao British Marines. Sasa chini ya Nigerian troops, Tanganyika Rifles was disbanded na Septemba mosi 1964 ndiyo jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania likazaliwa. Lilizaliwa baada ya Tanganyika Rifles ya kikoloni kuwa disbanded. Sasa kitu muhimu kuliko vyote kukielewa juu ya JW ni kwamba lilizaliwa kama jeshi la chama, jeshi la chama.
La chama.
Waliotengeneza sehemu kubwa ya JW 1964 walikuwa ni TANU Youth League. Walikuwa ni TANU Youth League. Wanachama UVCCM ya sasa hivi, nyie vijana msiofahamu historia ya nchi hii, hao ndio waanzilishi wa JW. Lilianzishwa kama jeshi la chama cha TANU na kwa kiasi kikubwa limeendelea kuwa jeshi la chama tangu wakati huo. Sasa 1964 ni Septemba limeanzishwa. Wakati linaanzishwa, tume imeanzishwa inaongozwa na waziri mkuu na makamu wa pili wa rais Rashid Kawawa, tume ya mfumo wa chama kimoja. Nchi inaelekea kwenye mfumo wa chama kimoja ambao ulianzishwa rasmi kwa katiba ya nini, katiba ya mpito ya Julai 1965.
Kimoja.
Sasa jeshi la wananchi lilianzishwa kama jeshi la chama cha TANU, limeanzishwa na makada wa TANU, amiri jeshi wake ni rais na mwenyekiti wa TANU, na imeendelea hivyo mpaka basically mpaka miaka ya 92 tulipoingia kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa, ndio ile ndoa ikaondolewa kikatiba. Kiuhalisia imeendelea. Ni hivi kwa sisi tuliopitia JKT, hawa wengine mliozaliwa mageuzi mnaweza msifahamu haya mambo, mkiona wamevaa mavazi ya nani mnafikiria ni wanatetea Watanzania. Jeshi la CCM, eh? Sasa sisi tuliokuwa ambao tuna umri mkubwa mkubwa kidogo, tuliopitia JKT katika mikoa, CCM si ina uongozi katika mikoa, mkoa wa Arusha, Dar es Salaam, nini, eh?
Ndio.
Ina halmashauri zake za chama za mikoa, za wilaya. Sasa katika majeshi kulikuwa na mkoa wa majeshi, mkoa wa majeshi, mkoa wa CCM wa majeshi ambao mwenyekiti wake ni mkuu wa majeshi. Ukienda katika vikosi vya kwenye kambi za jeshi, iwe Mafinga nilikoenda mimi nani 89 au Itende nilikohamishiwa, mkuu wa kambi Kanali Mlai Mafinga, au yule alikuwa nani wa Itende alikuwa luteni kanali nani, alikuwa Msukuma mmoja hivi, eh? Ndio wenye viti wa CCM wa nini
Wa mkoa.
wa mkoa wa hiyo kambi, unanifahamu?
Ndio.
Alafu kuna kambi ya jeshi kuna mtu huwa anaitwa PEO, Political Education Officer, sawa?
Ndio.
PEO, Political Education Officer. Huyu kazi yake, yani amepewa uluteni, kazi yake ni kupiga porojo za CCM jeshini, eh? Na kila mwanajeshi ni mwana CCM. Si kama mnanielewa?
Sisi tumeambiwa hawana kadi. Ehe.
Mnadanganywa, mnadanganywa. Kina Lubinga hawa si nani, si walikuwa wanajeshi?
Ndio.
Nataka kutuambia kwamba ameingia CCM baada ya kuondoka jeshini. Sasa kwa hiyo, the point ni kwamba hizi taasisi are deeply embedded kwenye hii state party system. Tatizo la kwetu wengi katika kufanya analysis ya siasa za Tanzania, tunakosea tunapoiangalia CCM kama chama cha siasa. Relationship, they are linked at the hip na dola. That has been the case. Hawa majaji hawa, huyu jaji Mkuu Ibrahim Juma alipita jeshini. Ametangulia chuoni, alikuwa mwalimu wangu chuo kikuu. Kwa hiyo alinitangulia kwenda JKT, kwa hiyo alikuwa mwana CCM.
Ndio.
Watu pekee ambao unaweza kusema hawakuwa wana CCM ni wale ambao hawakwenda JKT, waliokuja wakati JKT imeshafanya nini, imekuwa sio lazima tena kwenda, sio compulsory.
So compulsory, yes.
Hawa wajuzi hawa na hawa wanaingia kwenye CCM kwa kutokea engo tofauti, lakini hawajatokea kwenye ule mfumo wa chama dola tulio ambao umetawala nchi hii for a long time. Unanifahamu?
Ndio.
Sasa hivi vyombo, kwa hiyo jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza. Nimesema kulikuwa na mkoa wa chama wa majeshi, sio?
Ndio.
Ulikuwa katika majeshi yote. Kwa IGP alikuwa mkuu wa hadithi yangu, ugomvi wangu na hao watu ulianza zamani sana. Kuna mahali wakati tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, walitumwa hawa watu wa ujumbe wa mkoa wa majeshi kuja kutupiga propaganda majeshini kwamba haya mambo ya mageuzi hayaihusu Tanzania, haya ni ya wazungu tu, tuwaachie wazungu. Na nikapambana nao, nilikuwa Itende wakati huo. Ule ujumbe uliongozwa na Kanali Andrew Shija JW. Kanali Andrew Shija ndio alikuwa chief ideologue wa CCM, J Andrew Shija. Kwa upande wa polisi alikuwa mtu anaitwa, alikuwa wakati huo SAKIP, Senior Assistant Commissioner of Police Omari Mahita, wakati huo ni RPC Rukwa. Mnanifahamu?
Ndio.
Pita majeshi na mwingine wa magereza nimemsahau jina, lakini walipita majeshini nchi nzima kuweka sawa wanajeshi kwamba haya mambo sisi na CCM yetu tusihangaike nao. So these security forces are deeply embedded within CCM. They are deeply embedded within CCM historically. Unanifahamu? Wote ni ma CCM kwa chama, kwa wanachama miaka ile.
Ndio. Ndio.
Na hawa ambao wanaingizwa sasa hivi wanaingizwa na baba zao. Hao ukimsikia nani anatoa Mahita, Omari Mahita anatoa ushahidi kwa kesi ya Mbowe. Mahita, Omari Mahita ni mtoto wa Omari Mahita, sio?
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo ule UCCM umerithishwa katika vikosi hivi. Sawa sawa.
Kuna mtu pia kaongeza hapo, anasema kwamba baada ya jeshi kuondolewa katika chama, kadi zilihifadhiwa JWTZ headquarters, makao makuu ya jeshi. Kwa hiyo baada ya kustaafu walikuwa wanarudishiwa kadi zao za CCM. Kuna mtu tukanitumia.
Kwa hiyo hawakuachana na CCM, ni
Hawakuachana nao.
kadi zao zilihifadhiwa tu. Kwa hiyo ikifika kwenye kuchagua kati ya mbichi au mbivu za CCM na upinzani, hawawezi wakatenda haki.
Ndio.
Hawajatenda haki kwa sababu they are CCM. Unanifahamu?
Ndio.
Sasa hiyo ni muhimu sana kuielewa.
Ni kweli.
Huwezi ukazungumza habari ya katiba mpya bila kuzungumzia reform ya our security services. Bila reform of our security services kutakuwa na shida, kwa sababu every election time watakuja kutumika kuhakikisha chama chao kinabaki madarakani. Unanifahamu?
Ndio.
Sasa tunapozungumza kwa hiyo wamekuwa wanatu brutalize kwa sababu Historically kwa jeshi la polisi, kwa sababu ni jeshi la kikoloni ambalo lengo lake lilikuwa ni kubrutalize wananchi,
Mhm.
na JW kwa sababu lilianzishwa kama jeshi la chama. Na of course magereza ni kubrutalize ambao wameshapatikana na nini na hatia.
Ndio.
Unanifahamu?
Mhm.
Sasa kwa hiyo tunapozungumza reform, tunapozungumza katiba mpya kwenye masuala ya ulinzi na usalama, lazima tuwe specific.
Mhm.
Tunataka nini?
Mhm.
Namba moja, lazima kuwe na reform ya security forces. Reform ya aina gani? Nakupa mfano wa hali ilivyo sasa hivi,
Ndio.
halafu nikupe niwapeni mapendekezo yangu juu ya reforms zinazotakiwa.
Ndio, muhimu sana.
Sasa hivi majeshi yote haya yako chini ya rais, yako chini ya mwenyekiti wa CCM.
Mm.
Sawa sawa.
Mhm.
Ndiye anayeteua wakuu wao na ndiye anayeteua wakuu wa vikosi.
Mhm.
Sawa sawa. Na ndiye anayewaamrisha wafanye mambo anayoyataka, na wanayatii maagizo yake hata kama hayana uhalali wowote kisheria, kwa sababu watu wanapenda ajira zao na watu wanapenda kupanda vyeo.
Mm. Mhm. Ndio.
Wengine wanafanya ili kupanda vyeo, wengine wanafanya ili kulinda vyeo walivyonavyo.
Mm.
Unanifahamu? Kwa hiyo, na hii inatokana na the fact kwamba katiba inasema rais ndiye atakayefanya nini? Atakayeteua wakuu wa haya majeshi na wakuu wa vikosi vyake.
Ndio.
Kwani ni lazima iwe hivyo?
Hapana.
Sio lazima, sio lazima.
Mhm.
Sio lazima.
Mhm.
Kwenye nchi nyingi za kidemokrasia wateui wanateuliwa na nini? Na tume za utumishi za majeshi.
Mhm.
Kuwa na Police Service Commission,
Ndio.
Kuna Prison Service Commission,
Mhm.
kunakuwa na Military Service Commission ambayo inaweka utaratibu kwa vigezo vya kitaaluma na kwa vigezo vya maadili ya kijeshi, nani anafaa kupanda cheo.
Ndio. Mhm. Mhm.
Unanifahamu?
Ndio.
Wote wanapiga saluti kwa amiri jeshi mkuu, ni kweli.
Mhm.
Wote hawawezi wakaenda vitani bila amiri jeshi mkuu kuamuru.
Mhm.
Lakini kuna tofauti kati ya kuamrisha kwenda vitani na kuamrisha wakapambane na chama cha siasa.
Mhm. Mhm.
Mnakumbuka mwanzoni mwaka huu wakati wa nani wa hiyo habari ya Trump Marekani,
Ndio, ndio.
Aliyekuwa chairman wa Joint Chiefs of Staff,
Mm. Mm.
Alikuwa anasema kwamba rais akituambia hatutatii.
Mhm.
Rais akiamuru majeshi tuingilie kwenye huu ugomvi hatutakubali.
Ndio.
Ni kwa sababu the Joint Chiefs of Staff,
Mhm. Mhm.
ile wale wakubwa wa vikosi vya nini vya Marekani, Army, Air Force, Marines, nani nini viko sita au saba hivi,
Ndio. Yes.
Army, Air Force, Marines na nani Navy na kuna wale wa nini wa nini wa Airspace Command,
Navy. Mhm. Mhm.
Wale Joint Chiefs of Staff
Yes.
panda vyeo hawapandishwi na rais,
No.
wanapanda vyeo kwa sababu kuna boards, kuna military boards zinazoamua purely on professional basis nani awe mkuu wa Air Force. Wakishampata, rais anaenda kumvisha nyota zake. That is true. Eh? Na rais hawezi kukataa. Kazi yake ni kwenda kuwavisha nyota. Halafu anayekuwa chairman wa Joint Chiefs of Staff wanafanya nini? Wanawachiana wale Joint Chiefs. This time akiwa Air Force, akitoka wa Air Force anaingia wa Army, akitoka wa Army anaingia wa Navy, akitoka wa Navy anaingia wa Marines, akitoka wa Marines anaingia wa Airspace Command and so on and so forth. Haitegemei rais. Kwa hiyo unakuwa na military institution, it answers to the commander in chief kwenye nini, kwenye anaposema tunaenda vitani, lakini kwenye operational matters wa nini, wa FBI, the federal police,
Ndio. Ndio.
Akishamteua hawezi akamwambia washughulikie kina fulani. Director wa FBI hawezi akakubali,
Tena anabishana nao kabisa.
hawezi akakubali.
Naikumbuka kesi ya Trump.
Hata wale nini, huyu director wa FBI ni mteule wa rais, ni mwanasiasa, ni cheo cha kisiasa, lakini wale operational commanders, wale heads wa operational officers hawawezi, wanamwambia hapana. As director of FBI huwezi ukatuambia specifically tumuinvestigate nani huko, wewe ni weka sera huko.
Ndio.
So you have kuna buffer kati ya mamlaka ya kisiasa na mamlaka ya utekelezaji. Mamlaka ya kisiasa inaweka sera, inaweka policy. Mamlaka za utekelezaji zinatekeleza policy.
Ndio.
Sasa policy sio kusema wakawashughulikie Chadema, hapana. Hiyo sio sera. Unanifahamu? Hawatakubali. Kwa hiyo tunapozungumza mabadiliko ya katiba kuhusiana na masuala ya usalama wa raia, lazima tuhakikishe katiba yetu iseme kwamba kwenye masuala ya ulinzi na usalama, wakuu wa vikosi watateuliwa kwa utaratibu huu. Tume ya Warioba ina mapendekezo yake, eh?
Ndio.
Inaweka utaratibu, inasema rais atawateua, yes, lakini kwa nini? Kwa ushauri wa
Wabunge.
Baraza la Ulinzi na Usalama la Taifa. Alafu ukiangalia Baraza la Ulinzi na Usalama la Taifa wote ni wateule wa rais.
Ndio.
That is not good enough.
Ndio.
That is not good enough.
Exactly. Exactly.
Rais anashauriwa na wateule wake kuwateua wateule wake. That is not going to be any different from what we have.
Yeah.
Kinachohitajika ni kwamba hawa maafande wateuliwe na vyombo vya kitaalamu vitakavyoangalia vigezo vya kitaalamu. Nao wanaoteuliwa watafuata maagizo ya sera ya mamlaka za kisiasa.
Ndio.
Lazima kuwe na political control ya armed services. Ni nchi ya kiraia.
Ndio.
Mamlaka, majeshi lazima yadhibitiwe na raia. Katika udhibiti ili kuhakikisha kwamba hayatumiki kuumiza watu kama ambavyo yametumika miaka yote hii ya CCM, yanahitaji kuwekewa buffer, kuwekewa insulation dhidi ya political political manipulation, kwa sababu zimekuwa manipulated sana politically for decades, basically for most of our period kama nchi huru.
Ndio.
Unanifahamu?
Ndio.
Halafu ukisha wa insulate kutokana na mamlaka na kuingiliwa na wanasiasa, unawekea maadili ya kazi zao. Ni mambo marefu sana, nitafupisha.
Ndio.
Tunafahamu out of our own experience kwamba majeshi yetu ni wahuni, ni walaghai, ni wala rushwa, ni wanajihusisha kwenye ujambazi, ni watesaji, ni wa nini, unaelewa?
Ndio.
Na ukilalamika, ukiwalalamikia hakuna mtu anayejichunguza. It is a tried, tested and failed. Kwa hiyo unahitaji mfumo huru wa kuchunguza malalamiko dhidi ya hivi vikosi.
Kabisa.
Unanifahamu?